My name is Paul Rotich. I am the Regional Commissioner Eastern. With me today is the Regional Commissioner of Rift Valley and the security team from the same region and my regional security team. We have had a very successful joint security meeting. This is not something that is new. Usually we have regular meetings to discuss issues that touches the two regions, more so matters to do with security. You realize that the two regions have got almost similar characteristics. We entrusted some roles to the members of county assemblies. And they promised to deliver on their side. Well, they did what they did achieve some, they made some successes. During that period, we made some positive progress in terms of voluntary surrender of livestock by communities. And during that period also there was some lull, there was some quietness. And they widely engaged the communities, and we thought that that was going to be a roadmap in future engagements with the communities. But pastoralists being pastoralists, and just the way I've told you that each and every day that comes comes with new changes and crime evolves. Things have changed, and we've seen increased number of cattle theft, and that calls for change of tack.
Recovery ya jambazi na mifugo iko tofauti. Manake mimi nimesema mara nyingi, yeyote ambaye anajihami alafu akumbane ama akutane na maofisa wa usalama, kutatokea mambo hapo. Sasa siwezi kujua ni gani inaendelea kutoka hapo, lakini wamefanya kazi nzuri. We have been able to recover and a number of bandits have also been neutralized. Kwa hivyo mimi ninawaomba wananchi, watu wote wa sehemu hii, haswa wafugaji, ninawaomba tafadhali, let's abandon this culture ya kuibiana ng'ombe, kufanya ujambazi. We are wasting a lot of time, a lot of resources, na tunapoteza wakati wetu mwingi. Wakati huu ni watu kupigana kiakili, na sehemu hii imebaki nyuma kwa sababu ya insecurity. Kwa hivyo mimi nawaomba wale wote ambao wanaishi katika sehemu hii, haswa Northern Kenya, ambaye North Rift iko ndani, tunawaomba na tunawasihi ya kwamba mambo haya ambayo tunajishughulisha nayo yamepitwa na wakati. Kiangalia mji huu hapa sasa wa Isiolo hapa na ya Samburu next hapa, hakuna tofauti. We are in the same ecological environment, the same ecological zone, lakini utaona ya kwamba kazi yetu kubwa imekuwa ni mambo ya kuchapana, mambo ya kuibiana ng'ombe, mambo ya kufanya mambo ya utovu wa usalama, mpaka imefika kiwango sasa tumevamia hata Meru. Na waomba tukomeshe mambo haya.